E bana, kupitia BonaTV tuko na Romy 3D aka shemeji yetu mkubwa Tanzania au shemeji wa taifa. Ni aje?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Bwana, mimi niko fresh.
E bana, kwanza hongera. Juzi kati ulitimiza sijui miaka mingapi, lakini tulifurahia birthday yako.
Oh yeah, nimetimiza miaka mingi sana. Nazeeka sasa.
Labda vitu gani ambavyo uliviplani kabla ya kuingia mwaka mpya uliweza kuvifanikia kuvifanya, lakini kuna vingine ambavyo ulitamani kuvifanya kabla ya kuingia mwaka mpya haukufanya?
Kiukweli niliplan vitu vingi mwaka jana, lakini kama unavyojua katika mwaka ambao ulikuwa na changamoto nyingi ni mwaka jana. Corona manini. Kwa hiyo kiukweli malengo yangu mengi mwaka jana hayakutimia. Kwa hiyo nimejipanga zaidi kwa mwenye mwaka huu.
Katika mwaka ambao umeutoka, kitu gani kikubwa ambacho hutoweza kukisahau? Yaani mpaka unaingia unasema da, mwaka jana bwana. Ila anyway, wacha tuanze huko.
Kitu ambacho siwezi kukisahau ni corona season kwa ukweli, kwa sababu kipindi ambacho kabla corona haijafika ndipo ambapo nilikuwa nimefungua ofisi yangu. Kwa nishalipa, yani nishalipia nyumba, nimelipia furniture, nimelipia kila kitu, yani nimetengeneza ofisi karibuni hata milioni 10. Unajua sasa kwa sasa unaanza sasa katika mategemeo unakuwa unategemea naanza kazi faster ili nianze kurudisha hela yangu. Alafu kuna miezi 4 ikaja sasa corona season. Kwa kumbuka hapo katika miezi 4 unaendelea kwenda ofisini na kodi inazidi kwenda, alafu watu hawapigi picha, hamna harusi zikazuiwa, send off zikazuia, kitchen party nini, kila kitu ikawa kimestop. Alafu ndo ushalipia ofisi kama wiki 2 nyuma. Eh bwana, kile kipindi Mungu tu ndo mimi mwenyewe kuna muda nawaza kwamba nilitoboaje. Yaani ni Mungu tu.
Okay. Kitu kikubwa ambacho watu wengi ambao wamekuzunguka Romy, ambao wanakufahamu, wanakujua sio mtu wa, yani sio mtu wa kupenda ustaa, sio mtu wa, yani wewe upo kawaida. Lakini naamini kuna watu walishangaa ghafla tu kukuona kwenye ngoma ya My Photo kwa kama Video King. Na sijui kama ushawahi kufanya hizo. Nataka kufahamu kwamba kwa mara ya kwanza wazo ama idea ya kwamba bwana Romy humu ndani unatakiwa ucheze wewe, ilikuwaje na ulipokeaje na ugumu ulitokea wapi?
Bwana, kwanza unajua mimi nilishawahi kufanya nishawahi kuigiza kwenye nyimbo fulani zamani. Mimi jue kakaangu alikuwa video director mkubwa tu zamani, anaitwa Pete. Kwa sasa zamani alishawahi kunichomeka chomeka kwenye, lakini baadaye nikajaga tu nikagundua kama mimi sifai mbele ya kamera sana kwa sababu sina confidence hiyo na nini na nini, kwa nika quit. Zaidi ya hata miaka 10 sijawahi kukaa kwenye mbele ya kamera. Lakini sasa wazo likaja kutoka kwa Shishi mwenyewe. Akaniambia kwa sababu hii nyimbo inamuhusu photographer, ni lazima mimi nikawa nang'ang'ania sana acheze yule rafiki yangu ambaye ni Bongo Movie yule, yani HHDV. Lakini Shishi akasema no, yani kwa sababu ni wewe na nimekuambia wewe ni lazima ufanye ufanyavyo. Ndio maana kama unaona mle ni nguo moja tu nilivaa, yani niko kwenye, yani challenge ilikuwa ni kubwa kwa sababu sielewi yale mambo. Kucheza vile Baba Levo ananifundisha. Yani obvious wazo lilitoka kwa Shishi, lakini tu nikafanya kwa ajili yeye ni mwanamke wangu na nilikuwa nataka nimridhishe na kila kitu. Basi ndio hivyo tumejitahidi lakini.
My Photo ilizinduliwa rasmi siku ya birthday ya Shishi, video yake, na siku ambayo mlivalishana pete, hongera. Lakini baada ya siku kama tatu Baba Levo akaanza kuongea kwamba pete bwana Shishi kajinunulia mwenyewe. Labda kama wewe ni muhusika mkuu ambaye umevalisha pete na umenunua, kusikia kauli kama ile ya Baba Levo, yani uliipokeaje na then labda nini ambacho kiliendelea kukiongea kama nyinyi, kwa sababu tunajua ni watu wa karibu?
Baba Levo bwana, kiukweli siku ya kwanza wakati nimeona ile issue kwanza nilikasirika sana. Lakini baadaye nilivyosikiza vizuri ile interview nikagundua kwamba kuna neno ameongea pale Baba Levo kwamba sio kwamba Shishi amejinunulia. Amesema tu usikute hata hii pete Shishi amejinunulia. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kwa hiyo kauli ni kwamba amekuwa mtu haelewi kama nimenunua au amenunua Shishi. Lakini baadaye sasa nilivyozidi kukaa na Baba Levo na kumsoma na kila kitu. Yaani mara ya kwanza Baba Levo kikweli mimi alikuwa ananipa shida sana, hasa akifanya hizo interview zake nakasirika kabisa. Kuna muda mpaka nagombana na Shishi. Naambia no, hawezi mtu akaongea kitu kama hichi. Lakini sasa hivi huwezi amini, nimekuja kugundua tu Baba Levo ni mtu wa kufurahisha baraza. Na ukimfuatilia mambo yake kwamba eti ukayachukulia serious, utagombana naye na mwenzio hana habari. Yaani Baba Levo unaweza kupanga namnunia, sitaki kuongea naye. Yaani ukikutana naye, bwana shemeji atakubeba, atakufanya kama sio yeye ambaye ulisikiza interview yake ni sasa iliyopita tena akakuponda na kukuua. Kwa baadaye tu nikaja nikagundua Baba Levo yupo kwa ajili ya maisha yake na anatafuta riziki, na unajua hizi mambo ya siku hizi jinsi yalivyo, kama yeye ni msanii bila kufanya vitu fulani fulani ambavyo vitaenda kwenye mitandao na nini na nini, nyimbo zinakuwa haziendi, vitu vinakuwa viendi. Yani obvious tukubali tukatae, dunia imebadilika. Dunia imehamia huko saizi. Mtu anaweza kuwa unajua kuimba lakini kama una vurugu za hapa na pale mambo hayaendi. Kwa hiyo ile ni moja kati ya vurugu zake, lakini pete nilinunua mwenyewe na anajua, nilimpelekea mpaka receipt na duka niloenda. Hivyo.
Tumeshuhudia pete nyingi ndani zinavalishwa, lakini nyingine zinaishia kati ya zidumu, ama nyingine zinavalishwa zinakaa muda mrefu bila ndoa, lakini zipo ambazo zimevalishwa muda mfupi watu wanafunga ndoa. Ningependa kufahamu labda plani yako Romi, baada ya pete, labda baada ya miezi mingapi ama mwezi wangapi tutegemee ndoa?
Mimi pete yangu ile sio ya kusema eti itakaa muda mrefu katika kidole chake. Kama unavyojua mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo ndoa ni muhimu zaidi. Unajua haijalishi umeoa mara ngapi ama umefanya vitu vingapi mara ngapi. Lakini kama ukiwa Muislamu unatakiwa ujue tu kabisa kwamba ndoa ni kitu muhimu kwa mtoto wa kiume wa Kiislamu na mtoto wa kike ni wa Kiislamu, kwa sababu ndoa ni stara na kwa sisi ile inakuwa ni nusu ya dini. Kwa hiyo mimi ndoa ni soon, yani nipo katika kupanga mipango. Natarajia mwezi wa 3 mwishoni kama Mwenyezi Mungu atajalia kwa hayo mambo ambayo nayapanga. Lakini yani huu mwaka sitaki upinduke.
Sawa, kuna picha ilitrendi sana hivi, umechukua mkoba wa Shishi, Instagram ilikuwa balaa. Ile ilikuwa mnatoka wapi ile? Afu ilikuwaje ile?
Bwana, ile tulikuwa tunatoka GSM Home pale, alikuwa na kazi zake fulani fulani. Unajua ni ambassador wa sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo tu nikajikuta tu nimemshikia mkoba. Na wala mimi hata sikuwaza kama ile picha eti itaenda kwamba hivyo ni kwamba watu waone kwamba beba mikoba na nini, no. Unajua, ngoja mimi nataka nikueleze kitu kimoja Saleh. Mimi nafanya kazi zangu, mimi sio msanii wala sio mtu maarufu sana, lakini ninapoenda kwenye kazi zangu siendi na makamera. Shishi yeye ndo kama hivyo, ukija kwenye kazi zake lazima utakutana na makamera na waandishi wa habari kwa sababu yeye ni mtu maarufu. Sasa kinachotokea, hata mimi nikiwa kwenye kazi zangu, Shishi mbona huaga ananibebea vitu? Usijui umeelewa, watu ambao naenda kuwapiga picha kwa kipindi hichi watajua, mara nyingi wanamuona Shishi. Sijui umeelewa, anakuaba kwenye gari, ananibebea labda begi, ananipelekea bala, lakini kwa sababu mimi sio mtu maarufu, kwa hiyo vile vitu viendi viral. Sijui umeelewa, lakini na yeye huaga ananibebea mabegi na kila kitu. Kwa mimi kumbebea begi kwa sababu sasa yeye vitu vyake ni lazima vionekane, ndio mimi naonekana huyu chawa na nini, lakini pia sio vibaya kuwa chawa mwanamke wako kuliko kuwa chawa wa mtu tu mwingine tofauti.
Siku ya birthday ya Shishi uliposti picha TBT za kitambo, alafu ukasindikiza na historia ndefu, yani kila mtu ilimsisimua. Lakini baadhi ya watu wengine wakawa wanashindwa kuamini, wakasema inawezekana pengine walikuwa mwigizaji na wale anaigiza alipiga picha tu ya bahati mbaya, wanataka kututengenezea picha. Hebu tugongemelee tena misumari zaidi kwa yule ambaye haelewi ama haamini kuhusiana na ile.
Bwana, mimi nataka nikugongelee misumari mizuri kabisa, kwa sababu iko ni kitu reality, na kama ungekuwa na uwezo wa kumhoji hata mama yangu angekwambia hiyo historia, kwa sababu anaijua. Na mama yangu mimi ni mtu mzima, hawezi kuongopa. Mimi ni kweli nilishakuwa na mahusiano na Shishi 2009. Tulikutana Tanga, yeye alikuwa muigizaji, mimi nilikuwa nashika taa. Sio, umeelewa? Na kaka yangu ndo alikuwa director wa hiyo movie inaitwa Pete, na movie tulikuwa tumeenda kuifanya inaitwa Devo Soul. Hata watu wakitaka kuitafuta ni ya miaka mingi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo Shishi alifika Tanga kambini. Unajua zamani movie tunakaa kambini siku 7 siku 8. Tofauti na siku hizi kidogo movie zimeshuka. Kwa alikuja kambini na nini, na pale kambini ndo mimi nikampata pale kwamba bwana, pale pale nikapendeza mistari yangu na nini, mambo yakakaa sawa. Sisi tukawa tunakaa, tumeanzia mapenzi yetu kambini, tukatoka kambini tukaja Dar es Salaam Kinondoni. Mimi nilikuwa nakaa Vingunguti, anakaa Kinondoni karibia na Kinondoni studio huko nyuma huko anapokaa TID huko ndo alipokuwa anakaa Shishi zamani. Kwa pale ndo alipokuwa anakaa, na mimi nikaa pia nakaa pale pale kwake. Sijui umenielewa. Lakini tulikuja tu tukashindwana kwa sababu ya maisha, ugumu wa maisha. Shishi anatafuta, ni msichana mdogo ametoka Igunga, anapambana kutoka kimaisha. Mimi ni mvulana ambaye nashika tuta. Kumbuka ni nashika tuta na ni miaka mingi, na nashika taa kwa kaka yangu. Anaweza akakulipa asikulipe. Sina hata mia. Shishi ana majukumu mengi. Mimi nikayashindwa yale majukumu. Sijui umenielewa? Kwa yale majukumu nilivyoyashindwa, na Shishi nikawa namuona anaenda resi sana. Kwamba bwana nimeitwa huko, kwa sababu sasa kumbuka naye anaupambania usuperstar. Sijui na kuna enzi hizo ndo hapo kuna radio ndo zilikuwa zina nguvu, wasanii fulani wana nguvu, kuna bongo movie nao pia na nguvu. Unaelewa? Kwa hiyo mkuta mara yuko huku mara yuko kule. Sasa ule wivu wa kiume mimi ukaona nijaa sana, kwa tunagombana karibuni kila siku. Sijui umenielewa? Lakini yeye neno lake alikuwa ananiambia vumilia, mimi najua ninachokitafuta na nini, ipo siku nini tutasettle. Lakini mimi kiukweli, yani ile roho ya kiume mimi ikaniingia, nikasema bwana, kwa nini niendelee kukaa hapa, sina chochote, mwanamke wangu tunashindwa kumtimizia mahitaji, anahangaika huku na kule, kuna watoto wake walikuwa wadogo, Rahma na Joyce. Watoto hawa bwana, mimi ngoja tu niachane naye. Mimi hata siku naachana na Shishi mwenyewe kuamini, aliniambia utarudi, kwa sababu anajua mimi ni mtu wa kununa na kurudi. Nimepanda daladala pale naenda zangu Vingunguti, moyo unaniuma, lakini nikaenda nikamhadithia mama story nzima, mama akaniambia relax.
Kama ni riziki yako basi utarudi, kama mtakuja mtarudiana, kama sio. Kwa mimi nikafanya, nikasa nawaza nafanyaje ili na mimi sasa nipate kipato. Unajua kwa sababu sasa unajua obvious ukiachana na mwanamke kuna kuwa na hasira zile kwamba mimi nataka nitoboe ili aone kama na mimi fresh. Kumbe na yeye huko nyuma ana haso kwamba na mimi nataka pia nitoboe. Siku hiyo ndo nashangaa hiyo nyimbo yake na Komaa na Jiji sasa ile. Naona ndo inatoka. Bwana, kila kona, kila TV, kila redio, kila najiuliza huyu mwanamke wangu huyu. Sio, umeelewa? Sasa kwa kipindi hicho tena tayari nyimbo imeshatoka, ameshakuwa superstar, mtu mkubwa. Mimi sina mbuni, sina sumni na bado na haso. Nafanyaje? Basi nikakata zangu tamaa, lakini nikaa nimewaza nafanyaje kumfikia? Mimi sio mwigizaji, sio muimba mziki. Nafanyaje kumfikia Shishi kwa level ambayo yupo sasa hivi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa nilichokiwaza nikasema mimi sinajua kupiga picha. Acha nianze kupiga picha watu maarufu. Mungu si Asmani, nakutana na Auntie Ezekiel. Ezekiel fresh ananiamini, naanza kumpiga picha. Nampiga picha na mshuti movie zake. Siku hiyo auntie anapata show sasa ya huyu Harmonize, alikuwa na show zake zinaitwa Harmonite. Sasa hizo show zilikuwa zinafanyika mikoa tofauti tofauti, Harmonite, ambapo siku hiyo alikuwa anaenda Mtwara. Na katika listi ya wasanii wanaoenda Mtwara nikaona na Shilole naye yupo. Nikamwambia auntie, nimesikia unaenda Mtwara kwenye Harmonite tour, naomba niende. Kumbuka auntie sijamhadisia chochote. Auntie ananiambia unataka kwenda? Fresh, beba kamera yako. Nabeba kamera tunaenda. Tunaenda ndo kwa mara ya kwanza baada ya miaka kama 5 ama 6 ndo nakutana tena na Shishi akiwa superstar sasa. Yani ukiachana na vile alivyokuwa anahangaika, sasa ndo superstar, yani watu wakimuona Lakini you can't imagine Shishi alivyoniona kwanza, kweli alishtuka kwanza. Hey, huyu yupo. Baadaye akamfuata auntie mwenyewe akamwambia, hivi unajua huyu cameraman wako nilishawahi kuwa na mahusiano naye? Auntie ikabidi anifuate akaniuliza sasa vizuri kiundani, ndo nikamueleza. Auntie akasema, sema mwanangu una siri huko, haikuniambia. Nikamwambia, naweza nikakwambia ukaona kama saizi najisifu kwa sababu sasa hivi level yake alipo. Basi baadaye tukapata muda tukaongea na Shishi, lakini yeye tayari alikuwa ameshaanza ku move on kwenye mahusiano yake mengine na nini vile, na mimi pia na mahusiano yangu mengine, nakumbuka kipindi hicho. Kwa hiyo tuliongea tu kirafiki na hakuna kingine chochote kilichoendelea. Basi tukabaki tu na ushikaji ule kwamba sasa kumbe akaniuliza kumbe unapiga picha, basi tutakuwa nakupa deal. Basi kwanza hapo alikuwa ni tupi. Bwana papa, bwana njoo, bwana njoo, bwana njoo, bwana ninaishi, bwana ninaishi, bwana nina sehemu night kwa naenda naye napiga naye picha na nini, kwenye picha za makeup, kwenye sijui akiwa ambassador, kwenye kwa vitu tofauti tofauti. Vikaenda tukaenda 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 mpaka akaingia kwenye ile ndoa yake ambayo imepita, mimi namsupport. Sijui umeelewa, tunakwenda tunafanya hivi na nini na nini hivyo tunapambana. Basi mpaka matatizo ya ndoa yake yalivyoanza, na mimi pia nikaoa, matatizo ya ndoa yangu yakaanza. Ndio tukaja, bwana, kwani sisi tulishawahi kuwa wapenzi, mbona tunapata shida? Wewe unahangaika kulia, mimi nahangaika kushoto, wakati we can make it. Ndio hilo swali tu tukajiuliza, kwa sababu bwana, na iwe jambo likaa.
Sawa, kama ulivyoelezea kwamba ulioa naye alioa yeye, lakini mwisho wa siku juzi kati hapa zilitrend picha zako za harusi sana Instagram ya harusi yako iliyopita. Na harusi picha zinakuwaga ni vitu private sana. Hivi unahisi ama zilifikaje Insta?
Hilo swali unalojiuliza, mimi mwenyewe nimejiuliza sana. Yaani nimejiuliza sana nikasema, hizi picha zimefikaje? Na kuna picha ambazo sikuwahi kabisa kuzipost. Obvious kuna picha nilishawahi kuzipost za harusi yangu iliyopita, lakini kuna picha pale sikuwahi kuzipost. Umeona, zipo tu kwenye faili. Kwa hiyo najiuliza zimefikaje? Mpaka mimi mpaka saa hizi sijui. Lakini sitaki kusemea kitu kwenye hayo mambo kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kilishapita na ndio maana sikushtuka. Na mimi na mwanamke wangu ambaye tumepita tuko na amani tu, tunalea mtoto wetu na vile hatuna ugomvi wowote. Kwa watu waache tu wanaongea wao wanachojua kuongea, lakini sisi kila tunajua kwa nini tumeachana na tunajua pia vile vile kwamba sasa tuna mtoto wetu, kwa hatutaki kuzungumziana mabaya. Hata kama alinitenda ubaya, mimi nilimtenda ubaya, lakini ifikie hatua tu kwamba tumwangalie mtoto zaidi na vitu vingine tuwe peace tu.
Tukimalizia swala la mwisho, kutokana na historia yako yote, Romy ni mpambanaji, yani kwamba umefight kwenye kupiga picha, lakini ukisikia kauli ile Instagram kwamba huyu Romy naye king'asti tu analelewa na Shishi, yani unasikiaje?
Swalehe rafiki yangu mimi iko kitu yani kiukweli kinaniumiza sana moyo. Kwa sababu wewe Swalehe unanioje hapa ndo unanijua na watu wangu wa karibu. Lakini natamani kujaribu niwaaminishe na watu wa nje sasa mimi nikoje, ndio hiko ninachoshindwa. Sijui umeelewa? Obvious siwezi kukataa kwamba nina mwanamke mwenye pesa zaidi yangu, nina mwanamke mwenye umaarufu zaidi yangu, nina mwanamke ambaye ana power kwenye jamii zaidi yangu. Hilo swala siwezi kulipinga. Sijui umeelewa? Lakini haimaanishi kwamba namtegemea kila kitu kwenye maisha yangu, kwa sababu kabla ya Shishi mimi nilikuwa naishi na nina familia na nilikuwa nalea vizuri kodi nini nini na kila kitu, na nina ofisi yangu nimelipa makodi na kila kitu.
Sasa ili swala la king'asti linatoka wapi? Au je, kuwa na mwanamke alokuzidi kipato imekuwa wewe tayari ndo king'asti? Kuwa na mwanamke alokuzidi kipato sasa hizi Tanzania imekuwa ni dhambi kubwa. Wakati hiko ni kitu cha kawaida. Mbona wanawake wanakuwa na wanaume ambao wamewazidi vipato? Na mbona sisi wanaume hatusemi hawa ni ving'asti? Sijui umenielewa. Ni swala ambalo tu linaniumiza na napenda tu niwaambie watu wa Tanzania kwamba sifurahishwi. Mimi ni mwanaume ambaye najitambua na nafanya kazi, watu wangu wa karibu wanajua.
Cha mwisho cha kumalizia.
Kila saa cha mwisho na wewe. Hebu acha mwisho sasa. Mimi napenda tu kuambia watu kwamba 2021 nimejipanga vizuri katika kazi yangu kwanza. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote ambao wanapiga picha, wanataka kushoot video za harusi na kila kitu. Kwa hiyo nawakaribisha na pia wategemee makubwa kwenye mapenzi yangu mimi na Shishi.
Ofisi iko wapi? Namba ya simu.
Ofisi ipo Kinondoni Tarimba Street, namba ya simu ni 0718 40 98 81. Karibuni sana, picha za aina zote.
Romi amemaliza bwana. Ofisi yake ndio iko hivyo, tumtafute tuweze kufanya naye kazi na kujua vitu vingi sana ambavyo vinamhusu yeye. Pia amefunguka kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Shishi. Hii ni BonaTV, usisahau ku like, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information. Mimi ni Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko The Wonder Kid.